Akiwasilisha taarifa za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Agosti 2021, mkuu wa division ya utoaji wa huduma Bakar Khamis Kondo amesema usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano, ambapo nchi ya Singapore imepokea bidhaa zenye thamani ya zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 31.
Tumeona kuwa bidhaa kwa mwezi wa August mwaka huu, bidhaa zilisafirishwa kutoka Zanzibar kwenda katika nchi 22 tofauti. Lakini kwenye hizo nchi 22 kuna nchi tano ambazo bidhaa kule zilipopelekwa zilikuwa thamani yake ni kubwa zaidi kuliko nchi nyingine. Kwa hivyo usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa August mwaka 2021 umefikia asilimia 95.3 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa. Na kwenye hizo nchi tano tumeona kuna nchi ya Singapore ambayo bidhaa zilizopelekwa Singapore ndio ilikuwa ina thamani kubwa zaidi kuliko nchi nyingine, ambao bidhaa zilizopelekwa Singapore tu zilikuwa zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 31.7 au karibu nukta nane, ambao ni sawa na asilimia 78.3 ya bidhaa zote zilizosafirishwa nje ya nchi kwa mwezi wa August. Na bidhaa kubwa ambayo ilipelekwa Singapore ilikuwa ni karafuu, ikifuatiwa na India ambayo thamani yake ilikuwa ni bilioni 5.5, ambayo kwa upande wa India tulipeleka vyuma chakavu na karafuu. Alafu kuna Vietnam ambayo ilikuwa ni milioni 503, ambayo Vietnam ilipelekwa mapumba hizi za ngano. Alafu China kama mnavyoona hapo, thamani ya bidhaa zilizopelekwa zilikuwa milioni 429, ambayo China ilipelekwa mwani, kaa na kamba hai. Alafu ya mwisho ni Czech Republic ambayo thamani ya bidhaa zilizopelekwa huko ilikuwa ni milioni 405, ambayo kwa upande wa Czech Republic zilipelekwa pilipili manga, mdalasini wa unga, karafuu pia kidogo zilipelekwa na baadhi ya fruit pamoja na spice.
Naye Dr. Stella Ngoma Hassan amesema licha ya janga la COVID-19 kuathiri mataifa mbalimbali duniani, hali inayochangia bidhaa ya mafuta ya kula kupanda bei. Hata hivyo, amesema soko la zao la karafuu limeongeza pato la nchi kulingana na upatikanaji wake.
Sasa ilikuwa wale migrant workers ambao wanaenda kufanya kazi kwenye hizi plantations za palm oil walikuwa sana hawaruhusu kuingia kwa sababu ya haya maradhi. Kwa hiyo hizi vegetable oils to expect kwamba zitaendelea kuwa zinapanda mpaka itafikia wakati kwamba haya maradhi ya COVID yatuachie kidogo, migrant workers wapate kwenda kwenye hizi nchi kwenye ulimaji wa hizi palm oil and stuff like that. Alafu isitoshe tuna compete sasa na European Union, na wao wanachukua kule kule mafuta. Sasa ndio maana tunaona kwamba mafuta ya kupikia sasa hivi bei imekuwa kubwa sana.
Awali mkuu wa division ya utoaji wa huduma Bakar Hamis Kondo amesema uagizaji wa bidhaa kwa nchi tano zinazoongoza umefikia asilimia 75.4 ya thamani ya uingizaji wote wa mwezi wa Agosti 2021, ambapo nchi za Falme za Kiarabu zimeongoza kwa bidhaa zenye thamani ya Tanzania shilingi 35.8 bilioni sawa na asilimia 44.4. Fatma Khator, ZCTV Habari.